Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Leo nipo kwenye mti wangu mmoja mjarab sana. Ni mti ambao wenye maajabu yake. Nikisema ni mti wenye maajabu yake, una maajabu makubwa sana. Huu ni mti ambao unaita mverevere. Huu mti unaitwa mverevere. Mvelevele, huu mti hapa unauona unaitwa mvelevele. Sifa kuu ya huu mti, kwanza kujua kwake, ni mti mmoja ambaye una uwezo wa kutengenezea gundi eh? Una uwezo wa kutengenezea gundi au urimbo. Tumetumia sana enzi za utoto kutengenezea urimbo huu mti. Huu hapa ni mti ambao unatoa utomvu, ambao utomvu huu unaganda, gundi inasubiri. Huu mti ndio sifa yake kubwa zaidi. Vile vile huu ni mti ambao una tiba tofauti tofauti nyingi sana, unatibu maradhi mengi sana, unatibu magonjwa mengi sana, kuanzia magonjwa ya kiwanaume, magonjwa ya kitumbo tumbo, magonjwa ya kichwa, yani ni maradhi mengi sana yanatibu kupitia huu mti. Kwa wale watu au wanaume wenzangu wenye matatizo ya nguvu za kiume, jogoo ampandi mtungi, eh? Jogoo ampandi mtungi, babu wa wiki. I say, mti huu hapa, huu mti umeuona, huu unaita mvelevele. Ni mti ambao wenye maziwa maziwa mti huu. Na mti huu sifa yake nyingine, tukikatia mkaa, ni mti ambao unatoka sana sana sana. Na ujua vilivyo, nimeufanyia kazi nyingi, nimefanyia tiba nyingi, nimeutumia mimi mwenyewe sana. Ni mti ambao unatibu kwa haraka sana nguvu za kiume. Kwa wale wanaume wenzangu wenye tatizo la nguvu za kiume, kila siku mimi nawaambia jamani, tiba ipo, dawa ipo, msiende kutumia vidonge, vitazidi kuharibia. Dawa ni hii hapa. Kwa wewe mwanaume ambaye unapiga sana puli, unapiga sana puli mpaka wanaume wako unakosa nguvu, unakosa uwezo wa kusimama vizuri, basi mti wenyewe ni huu hapa ambao unaita mvelevele. Utafanyeje ili uweze kurudisha nguvu zako za kiume kupitia huu mti wa mvelevele? Kwanza kabisa, nenda kwenye huu mti, kata magome yake, kayachemshe, tumia kunywa. Kama unaweza twanga twanga, pata usembe, tumia kuweka kwenye kijiko, kunywa. Hii ni dawa kubwa sana, dawa kubwa sana kwa kutibu nguvu za kiume. Vile vile unayaona haya matoto yake. Kuna matoto yake haya hapa, ngoja nikuonyeshe. Haya hapa matoto yake haya hapa, nadhani umeyaona haya matoto yake haya hapo. Hayo matoto yana nguvu kubwa sana kwenye kutibu uchawi. Jamani, uchawi. Yachukue hayo matunda tu yaloweke, haya hayo tu kama menyewe yaloweke, yakatekate, yaloweke ndani ya masaa 24. Tumia kuoga. Bwana we, kama kuna mchawi anakufuatilia wewe, atakuona ni wa moto. Hayo tu yachukue, yakatekate, yaweke kwenye maji, ili ule utomvu wake, yale maji yake, zile sumu zake zote ziingie kwenye maji, alafu oga. Hivyo tu. Ukimaliza utakuja kuniambia. Vile vile huu mti ni kinga kubwa sana, ni kinga kubwa mjalabu, ni kinga kubwa sana huu mti. Chukua hayo matunda, chukua mizizi yake, twanga, tafuta na mti mmoja ambao unaitwa mcheke ncheke. Mcheke ncheke, sio mchekea, ni mcheke ncheke. Huo mti Unaitwa mcheke ncheke, mcheke mcheke, mcheke mcheke. Na urudia mara nyingi nyingi uelewe, ni mcheke mcheke, yani mcheke mcheke, yani unaitwa mcheke mcheke. Labda niseme hivyo utanielewa. Yani ule mcheke na umcheke ukichanganya na hii dawa, tumia kuchanja, tumia kuchanja kwenye, kama ni kwenye mkono basi unachanja kwa ndani, kwa huku unakuja kuchanja kwa nje, kwa hapa kwenye mguu unachanja kwa ndani, kwa nje, kwenye kwapa huku unachanja kwa ndani na kwa nje, mgongoni unachanja, kifuani unachanja, hapa unachanja, kwenye ulimi unachanja. Chanja sehemu hizo nilizokuonyesha. Chanja kwenye kiuno, chanja kwenye mikono nje, mkono wa pili ndani, chanja kwenye mguu, mguu wa nje, mguu kwenye ndani, kwenye paja hivyo hivyo. Chanja hapa, chanja kwenye uso, chanja kwenye huku, kwenye kichwa huku upande wa kichogo. Hakika kama kutakuwa kuna mtu yoyote amekukusudia mabaya, amekukusudia jambo lolote baya, kabla halijakukuta linamkuta kwanza yeye. Anakuongelea mabaya, anataka kuja kukufanyia baya, kama wewe hujamfanyia baya, yupo kwenye usafiri, si mpaka atumie uchawi, yupo tu kwenye usafiri wote, lazima apate ajali. Huo ndo unaitwa mcheke mcheke, pamoja na huu mvelevele. Ni kiboko, ni kiboko ya miti, ni kiboko ya miti. Na ndio maana mimi nakwambia siku zote, mimi ni dokta ambaye najikubali kwenye miti, naelewa miti, naijua miti, nimekulia kwenye miti. Hapa nilipo mimi ni Urambo, Tabora. Ofisi yangu iko Dar es Salaam, ofisi yangu nyingine iko Urambo. Kwa sasa niko Urambo, ila muda si mrefu nitarudi Dar es Salaam kwa sababu ya kuendelea na tiba. Huku nimekuja kwa sababu ya matambiko na kazi zingine ambazo zinanisubiri, kwa sababu huku pia kuna ofisi. Niko Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ni mji ambao unakutanisha watu wengi na uwezo wa kusafirisha mizigo yangu nchi nzima, dunia nzima, nikiwa mji wa Dar es Salaam, tofauti na huku nilipo, maana huku mimi nilipo ni mapolini. Ngoja nizunguke kidogo kamera uone. Umeona hakuna nyumba hata moja, ni mashamba tu, ni mashamba tu. Manake mimi huku niko polini kabisa, yani niko ndani ndani. Huku panaitwa Ukonda Moyo. Jamani, mti huu unatibu vitu vingi sana. Nimeeleza vitu vitatu, nimeeleza kinga, nimeeleza nguvu za kiume. Jamani, kwa wale watu ambao wanataka kunitafuta mimi na kupata tiba zangu, usisite kubonyeza alama jumlisha 255 6 8 45 41 887 au kunipigia simu, kunitafuta kwenye WhatsApp, bonyeza alama ya jumlisha 255 750 950 609. Asanteni sana, karibuni sana. Mimi ni yule yule bingwa wa mitishamba, niko Tabora, Urambo, Kondamoyo. Asanteni, karibuni sana.